Bana, mambo vipi? Yanakuaje? Karibu tena kwenye RECAP na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Telescope, nyuma kamera wangu anaitwa Samir. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani, au sio? Nimeona klipu ya Diamond akitrend Nigeria na akigawa pesa dola 100 100 zile. Diamond alisema alienda karibia na dola 500,000 Nigeria, hawajazimaliza. Dola 500,000 unajua shilingi ngapi mzee? Karibia bilioni na bilioni moja hata na nusu inafika. Kwa namna alivyokuwa anagawa pesa, amemtunza Jux, akaenda club akawa anagawa pesa, sio mara moja, sio mara mbili. Nakubaliana naye kabisa, alikuwa na dola 500,000. Alichokifanya Diamond Nigeria ni ametamba pande zao. Diamond kwenda na zile pesa ulikuwa ni mkakati wa kutengeneza jina, wa kuzungumziwa Nigeria. Ndafika Nigeria, naacha tukio gani? Naacha alama gani? Wataongea nini kuhusu mimi? Ndicho kitu alichokiendea Diamond Nigeria. Kafika Nigeria, katengeneza jina, katengeneza content, mabloggers, watu wa TikTok wamepata content ya kuzungumza, wa Nigeria wamenyosha mikono. Nimeona baadhi ya watu wanazungumza, wanasema Diamond ni tajiri zaidi ya Burna Boy, WIZKID, Davido kwa sababu tukamwaga zile pesa. Zile ni dola 100 100 na zilikuwa zinaonyeshwa. Ndio maana alikuwa anagawa moja moja hivi. Dola 100 zaidi ya mshahara wa mtu. Western Africa wako mbali. Wako mbali sana. Lakini trust me, sehemu ambayo wa Nigeria wanaihanya sana na kuiogopa kimuziki ni Tanzania. Lakini ukiangalia wasanii wa Nigeria wanajua kabisa ukitaka kuwini soko la Afrika Mashariki ni sehemu mbili tu, Tanzania na Kenya. Hasa Tanzania kwa sababu ndio kuna wasanii wakubwa. Na ndio maana leo unaona yule Chela kupitia wimbo wake wa My Darling amekubali kufanya remix na Diamond Platinumz. Wimbo mkubwa kabisa.
Hey, Shani.
Sio huyo tu. Ukiangalia Skylar Tala yule DJ wa ambao ni DJ wa WIZKID, fanya kazi na wewe, lakini DJ anajitegemea, lakini anafanya kazi sana na WIZKID. Kafanya ngoma na Diamond, ile Diamond anafanya fanya hivi. Kama mmeona ile challenge inatoka Ijumaa. Lini umeona taifa lingine la huku East and Central Africa wamefanya collab na Nigeria? Unakuta ni Tanzania, Tanzania, Tanzania. Kwa sababu gani? Ukitaka kuwini soko la Afrika Mashariki, njoo Tanzania. Na East Africa kuna watu wanapenda muziki, kuna machizi muziki, hasa muziki wa Western. So Nigeria wanajua kabisa ukitaka kuliwini hilo soko, hakikisha muziki wako unapendwa sehemu mbili. Ukitaka kuwini soko la muziki Afrika, Afrika nzima, muziki wako ukamatwe sehemu mbili, Western Africa and Eastern Africa. Bas. South Africa wana aina yao ya muziki, ni ngumu sana kupenetrate kule. Ndio maana ni ngumu sana kumuona msanii kama Burna Boy anaenda kufanya show South Africa, kama Davido anaenda South Africa, kama WIZKID anaenda South Africa. Ngumu. South Africa na North Africa, Uarabuni huko, ngumu sana kuwaona wasanii wanaenda kule. Sisi tunafanya nini watuzungumzie? Kwa sababu sisi tunawazungumzia sana wa Nigeria. Sisi watatuzungumzia lini? Ndicho alichokifanya Diamond. Diamond ameenda pale na mkakati. Binadamu yoyote ukitaka kumuini ni pesa tu. Mtu yoyote ukitaka kumuini hela. Hela ndio kila kitu, my brothers and my sisters. So Diamond alijua kabisa sehemu ambayo nitazungumziwa, taondoka na alama, ni kwenda kwenye club zao kubwa za Lagos, kwenda kuweka alama, watuzungumzie. Tutazungumziwa vipi? Jux kazungumziwa kwenye masuala ya wedding. Diamond kaona mimi nitazungumziwa kwenye upande wa content na kutoa pesa. Hapo Diamond kawini. Baada ya hilo tukio, wa Nigeria wamebaki kwenye TikTok, Instagram, X, wanatengeneza content za kuzungumzia namna Diamond alivyogawa pesa, namna Diamond kutangaza anataka mke wa pili kutoka Nigeria. Diamond ameweka alama Nigeria. Wanakwambia wasanii wao huwa hawatoi pesa kwa watu wao, kwa mashabiki zao.
Wao wanajionyesha wananunua magari ya kifahari, wanaishi sehemu za kifahari, hawajali kuhusu mashabiki zao. Yaani Diamond kwenda Nigeria ameonekana kama mwokozi vile. Diamond anachokifanya, anaandaa mkakati wa kuwini soko la Nigeria. Na ndio maana unaweza ukaona baada ya Komasava tayari ngoma mbili zinatoka ndani ya wiki moja. Ndani ya wiki moja au wiki mbili. Ndani ya wiki mbili ngoma mbili zinatoka, zote zina wasanii kutoka Nigeria. Diamond anajua soko la kimuziki duniani linahitaji muziki gani. Basi tu yeye labda aamue asiutendee haki. Anajua kabisa soko linataka niangalia collab yake na Skylar. Ile clip imeanza kutrend kabla ya ngoma kuachiwa. Na ngoma inaachiwa Ijumaa. Sasa vuta picha inaachiwa siku ya Ijumaa itakuwaje? Skylar ni DJ mwenye jina kubwa sana. Ni DJ ambaye anasimama nyuma ya WIZKID, ana play, ndio anacheza playlist ya WIZKID. Sasa vuta picha, Diamond leo anafanya collab na msanii kama Skylar au DJ Skylar, watu wanamuona huyu jamaa collab gani anafanya na watu gani hao? Watu wengi hawajui kitu kimoja. Huyu kama unamfahamu Jada P. Jada P ni mpenzi wake WIZKID wa muda mrefu sana. Jada P mpenzi wake na WIZKID, mama watoto wa WIZKID, manager wa WIZKID, international manager, kwa sababu kuna Sunday. Sunday ni mtu mzima. Kama Sunday ni mtu mzima, manake WIZKID ana kama person assistant, yani manager wa karibu, mtu ambaye ana uwezo wa kupokea simu za WIZKID, ana uwezo wa kumwambia chochote WIZKID, ndio Jada P. Jada P ni dada yake na Skylar Tila ambaye kafanya kazi na Diamond, kamshirikisha Diamond. Vuta picha hiyo, najaribu kukuonyesha kama hawataki kushirikiana nao, tumia watu wako wa karibu. Ndicho alichokifanya Diamond. Skylar Tila ana ushikaji na Tyler, ana ushikaji na Ayra Starr, ana ushikaji na Tems. Hivi shemeji yake WIZKID, wewe unakosaje kuwa na ushikaji naye? Alafu ni DJ ambaye kafanya kazi na Davido, kafanya kazi na WIZKID. Najaribu kukuelewesha tu, ukitaka kupenetrate kwenye huu muziki sio kitu rahisi. Wasanii wa kizazi hiki wanafanya vizuri sana. Sasa utaendana vipi na wasanii wa generation hii? Anachokifanya Diamond, anajaribu kushirikiana na vijana wa generation hii ambao baada ya miaka miwili mitatu watakuwa wasanii wakubwa. Huyu Chela yule kwenye ngoma ya My Darling Sweet Melody, baada ya miaka miwili mitatu hatakuwa huyu. My Darling remix yake kama ataenda kuiperform O2 Arena au kwenye kumbi kubwa Ulaya, kwenye arena kubwa Ulaya, Diamond kapata nafasi, hajapata nafasi. Vuta picha, anaenda kuperform O2 Arena, halafu Diamond kaalikwa akaperform pale. Maana yake ni kwamba Diamond anaenda kutengeneza historia kupanda kwenye kumbi kama hizo. Hatuwezi kufika huko kama hatujashirikiana nao. Skylar Tila ni DJ wa WIZKID. Skylar Tila kafanya kazi na Davido. Skylar Tila ni mdogo wake na Jada P ambaye ni mpenzi wake na WIZKID, ambaye ni mama watoto wa WIZKID. Angalia watu wanavyojua kutafuta connection. Even Jada P ni manager wa WIZKID, mama watoto wa WIZKID. Manake ni kwamba ana uwezo wa kuja kumsimamia mdogo wake. So manake ni kwamba Diamond amesoma kabisa alama za nyakati. Nifanye kazi na watu gani? Of course Diamond kashirikishwa. Sasa kwa nini Skylar Tila amtafute Diamond amshirikishe? Diamond mwaka huu kaudhamiria kabisa kimataifa. Diamond mwaka huu anataka awe nominated kwenye Grammy. Trust me. Yaani Diamond hawezi kufanya kitu bahati mbaya. Level aliyofika, brandi alionayo, ukubwa wake, hawezi kufanya kitu kwa bahati mbaya. Kwamba eti kafanya collab tu ili mradi, haiwezi kutokea. Kaanza na wimbo wa My Darling Sweet Melody ambao kuna guarantee ukaingia hata kwenye Grammy. Sweet Melody ngoma kubwa sana. Hakuna mtu ambaye hajui Sweet Melody. Hakuna mtu ambaye hajui wimbo unaitwa My Darling, lakini Sweet Melody ndo kijingo ambazo ni maarufu sana. Diamond kaingia kwenye kolabo nyingine, ukiacha ngoma yake ya Kuna, kaingia kwenye kolabo ya Skylar Tila ya Bombo Shell. Skylar Tila, Tyler ICU, Halil Harrison. Skylar Tila DJ wa WIZKID kafanya kazi na Davido. Skylar Tila rafiki zake ni Tyler, Ayra Starr, Tems, wana kabisa ule ushikaji wa kushibana.
Nini ambacho tunatarajia hapo? Nini ambacho Diamond kakilenga baada ya kukumesheni hivyo vitu? Unahisi Diamond katarget nini? Hii ngoma itamfikia WIZKID, hii ngoma itamfikia Davido, hii ngoma itamfikia Tems, hii ngoma itamfikia Ayra Starr, hii ngoma itamfikia Tyla. Hii ngoma iko chini ya Jada P, ni dada yake, maana yake ana uwezo wa kusimamia kazi za mdogo wake. Kwenye hizi hatua mimi nazidi kumpongeza Diamond. Baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, trust me, Diamond ana uwezo wa kuita show O2 Arena kama ataendelea na hii consistency. Ukitaka kuwini, toa hit, kaa kwenye ngoma kubwa. Leo hii Burna Boy anaitafuta kolabo ya Shalil Poppy. Lahu. Kwa nini wasanii wakubwa wanatembea na upepo? Soko linataka nini? Generation hii mpya inakuja na ladha mpya. Generation hii mpya tukiipotezea inaondoka. Kwa nini tumshangae Diamond kufanya remix kushirikishwa na wasanii hao? Kwa nini hatumshangae mtu kama Burna Boy? Kwa nini msanii wetu akifanya tunaona kama akapoteza, sio kafanya ni kazi ngua? Kwa nini wengine wakifanya tunaona wamepatia? Diamond anatumia akili zaidi kuliko nguvu kwenye muziki. Sasa hivi ana kila kitu, ana uwezo wa kufanya kila kitu. Ukienda kimataifa anasikilizwa kupitia wimbo wa My Darling, anasikiliza kupitia wimbo wa Bombo Shell wa Skylar Tila. Ukija Tanzania tunamsikiliza kwenye hizo ngoma, lakini still bado tunamsikiliza kwenye wimbo wa Kuna. Akili bro. Big shout out sana my brother Diamond. Mimi kiukweli huwa natamani sana nione msanii gani anataka kupita nyendo za Big. Mimi na uhakika Jux atafika level za Diamond. Nina uhakika huo. Jux atafika level za Diamond. Nina uhakika huo. Nimejaribu kufanya ka research, nimeangalia ngoma ya Jux ya Good Design inavyosikilizwa Nigeria, inavyofanywa challenge Nigeria. I'm sure for that Jux atafika level za Diamond. Jux sasa hivi kashafungua milango, ni collabo by collabo. Ukishamaliza mambo ya sherehe kaka, turudi kwenye muziki sasa. Rudi kwenye muziki. David alifanya hivyo wakati anaoa, akakaa akawa anapalilia ndoa. Too late, sasa hivi anatoa album. Tunamwona kama Davido ni msanii ambaye hafanyi vizuri sasa hivi. Turudi kwenye muziki kaka, tafuta collabo zao.